Nilikwambia Singida Black Stars tumefanya usajili wa wachezaji wakubwa wenye uwezo mkubwa. Sasa hivi tumeongeza, tumesajili kocha mkubwa, kocha mwenye viwango vya SGR. Braza huyo usimuongelee kabisa, huyo achana naye braza. Tunatamani tuendelea kuongeza watu wakubwa na watu tumesajili kocha ambaye ni mkubwa braza. Huyu kocha ana viwango vya SGR. Tumekuletea kocha, huyu kocha anajua mpira braza. Huyu sio kama makocha wa hizo timu zingine, sijui Sunche na Kapeto. Huyu ni kocha wa viwango vya SGR braza.
Wewe unaniambiaje sasa hivi kuelekea?
Yaani kitu cha kukwambia ambacho nataka nikwambie tu kitu kimoja braza. Yaani kwa kocha ambaye tumeshusha sisi, huyu kocha. Kwanza kitu ambacho hukijui, huyu kocha ni wajina wangu. Alafu majina ya kina Ahmedi, kina Ahmedi, kina Hamadi, kina Hemedi, kina Muhamedi na huyu Hamdi ni wale wale. Hatujawahi kuwa na kazi mbovu brother. Yaani majina ya kina Ahmedi, kina Hamadi, kina Hamdi wote tuna kazi. Hivi kwanza brother, umeipitia CV yake huyu kocha? Umepitia CV ya huyu kocha?
Wewe unanitumia CV yake kwamba
Wewe hujapitia CV. Labda nikwambie tu kitu kimoja ambacho hukijui. Kwenye ligi ya hapa Tanzania, NBC Premier League. Kwanza sio tu Tanzania brother, nimekagua CV za makocha wote. Ligi kuu zote za Afrika Mashariki na Kati, hakuna kocha ambaye ana CV kama ya huyo jamaa. Hamdi ana CV ya tofauti. Kacheza fainali ya CAF Championship mara moja, amecheza robo fainali ya CAF Championship mara mbili, amecheza robo fainali ya CAF Federation Cup. Ni kocha gani hapa Tanzania ambaye ana CV kama hiyo? Au makocha wenyewe unaowajua wewe ambao unawafikiria kwenye akili yako, au wakina Sunche na Kapeto, hizo timu hawajaona CV kama hiyo.
Ibrahimovic, lakini ana historia nzuri na yeye pia.
Ana historia nzuri lakini afikia huyu ndo kocha ambaye ana CV ya tofauti brother. Nakwambia hivi, msimu huu Singida Black Stars tusipobeba ubingwa, yani kama waamuzi watachezesha mechi wakifuata sheria 17 za FIFA, wasilinde kibarua chao, wasilinde ugali wao, wasitaki kujiharibia, wasipoishi kwa kukariri, wakachezesha wakifuata sheria 17 za FIFA, Singida Black Stars tunabeba ubingwa msimu huu. Kombe linakuja hapa Singida. Tunakuja kulinywea magai hapa kombe Singida wewe. Yaani tunaleta kombe hapa Singida wakifuata sheria. Tunakuja kunywea magai kile kikombe wana Singida wewe. Nakwambia hivi, msimu kama watu ishi kwa kukariri waamuzi, kama watafuata sheria 17 za FIFA, wasipolinda kibarua chao kuwabeba kwa mbereko ya chuma kina Sunche na Kapeto, tunabeba ubingwa wewe msimu huu sisi. Waamuzi ndio wanakuja kutuleteaga fezea, lakini kama sio waamuzi wakichezesha mpira kufuata sheria 17 za FIFA, wasipowabeba kwa mbereko ya chuma, tunabeba ubingwa Singida Black Star msimu huu.
Kwa mbereko ya chuma.
Wanabebwa kwa mbereko ya chuma mechi ya juzi wewe mwenyewe uliona? Walibebwa kwa mbereko ya chuma mechi ya juzi. Wasipofanya vitu kama hivyo waamuzi, tunabeba ubingwa msimu. Sunche na Kapeto watalamba unga msimu, tunabeba ubingwa. Na labda tu niwaambie kitu kimoja, yani msimu unaokuja tunacheza, yani lazima tena hatutaki habari ya sijui Federation Cup sijui nini ile sijui shirikisho. Tunataka tucheze klabu bingwa, tunabeba ubingwa. Yaani tukiwaonea huruma labda tumalize nafasi ya pili, tukiwaonea huruma.
Malengo ni yale yale.
Tofauti na hivyo, sisi tunabeba ubingwa msimu ujao. Tunacheza klabu bingwa sisi na tunaenda kufanya vitu vya ajabu. Tunaenda kufanya vitu vikubwa kama Mlima Kilimanjaro.
Malengo ni yale yale.
Yaani kina Sunche na Kapeto msimu huu hawalambi chochote brother. Mechi ya kwanza tuliyopoteza dhidi ya wale na mechi ya pili tuliyopoteza na Azam, zile siwezi kulaumu. Zile mpira umepigwa, watu wote wameona mpira umepigwa kweli na watu wamepata matokeo katika namna ambayo ni halali. Ila hii ya juzi wamebebwa kwa mbereko ya chuma hii, isingekuwa waamuzi kulinda kibarua chao, walikuwa wanakalia nyanya hawa.
Wana?
Walikuwa wanakalia nyanya juzi, wana bahati wamebebwa na mbereko ya chuma tu pale. Nakwambia msimu Singida Black Stars tumefanya usajili wa wachezaji wakubwa wenye uwezo mkubwa. Jana tumeshusha kocha mwenye uwezo mkubwa mwenye CV kubwa. Hakuna kocha hapa NBC Premier League mwenye CV kama yule pale. Kwa msimu tunabeba ubingwa Singida Black Star.
Malengo yako pale pale.
Malengo yako pale pale, hatubadilishi. Wanaenda kukalia nyanya. Alafu labda nikwambie kitu kimoja, hiyo raundi ya pili tukikutana nao, hiyo itakuwa ni vita. Na vita inaga draw, wanaenda kukalia nyanya msimu unao. Yaani raundi ya pili wanakalia mapema tu, mapema sana yani. Na inawezekana tulishasema, yani hiyo inawezekana, yani viongozi tuamua kuwaficha, inawezekana tunabeba ubingwa, inawezekana msimu huu. Tumeshusha kocha wa viwango vya SGR, tunabeba ubingwa au kina Sunche na Kapeto. Raundi ya pili wanaenda kukalia nyanya mapema tu.
Suchi na Kapeto ni kina nani sasa?
Wewe utajua wewe, wanaenda kukalia mapema mapema, wanaenda kukalia nyanya asubuhi tu.
Suchi na Kapeto ni nani?
Wewe utajua wewe, utaenda kuwatafuta, nenda ka Google katika nini liko katika Chrome, katika Google utajua kina Sunche na Kapeto wanaenda kukalia nyanya raundi ya pili.
Wanakalia nyanya.
Wanakalia nyanya mapema sana yani.